Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, siku zote tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuletea kile ambacho kipo bora zaidi kwenye michezo. Sisi tunazungumza michezo. Mimi naitwa Clinton F. Market and Sabro Machine Ball Computer. Nikukaribishe sana kwenye kipindi bora cha Exclusive Interview na wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya soka, yaani mpira wa miguu. Nyuma ya kamera yuko AP Classic ambaye anafanikisha mchongo mzima wa wewe kuweza kunitazama kwa ufasaha zaidi. Tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Sullivan Povosi Boys Secondary School, lakini pia General Mtita Unisex Saluni, Monde Studios pamoja na AD Promotion ambao wanafanikisha mchongo mzima matangazo haya kuweza kuyatazama ukiwa murwa kabisa. Sauti usikivu ni mzuri, lakini picha angavu ya HD. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Niko na ndugu yangu wa damu kabisa anaitwa Sefu, ni kinyozi kutoka kwenye kampuni ya General Mtita Unisex Saluni, kampuni nambari 1 ya kuweza kuwapendezesha Watanzania wote hapa nchini. Sefu, ni aje brother?
Fresh, mambo anasemaje?
Kama kawa.
Amani.
Naona harakati zinaendelea ndani ya General Mtita Unisex Saluni.
Nashukuru Mungu, tupo eneo letu la tukio kila siku ya Mungu, tunazidi kupambana, tunawajibika, ndo maisha yetu. Yeah.
Sasa tunatamani kuweza kufahamu siri ya mafanikio ya General Mtita Unisex Saluni ni yapi? Maana nyinyi ni tofauti na saluni nyingine. Saluni nyingine kunyoa ni gharama mno, lakini nyinyi ni nguvu ya buku mbili tu. Ipi siri ya mafanikio Sefu?
Mimi naweza nikasema yote kwa yote, kwanza kauli nzuri juu ya wateja. Yes, kwa maana ndo kitu ambacho kinachomata. Kauli nzuri juu ya wateja haimaanishi kwamba sisi tuko bora kiasi hivyo kusema kushinda na wengineo, hamna. Naweza kusema kwenye sehemu nzuri za kumkea mteja na mengine wanafuata, kwa sababu unaweza kuwa na ubunifu mzuri, unanyoa vizuri, na kauli yako sio nzuri kwa mteja, mtu asiwe anaishi na wewe kila siku ya Mungu. Hilo la kwanza. Na la pili vile vile, nafasi ya utendaji kazi kila siku ya Mungu, ni watu wa kujiupdate kila siku kuzidi kuwa bora zaidi. Yeah, hilo moja ni mawili hapo katika hayo.
Sasa hongereni sana kwa kuweza kutoa huduma bora zaidi. Tuzungumze kwenye engo yetu ya michezo kama kawaida. Tunafahamu wewe ni shabiki wa Young Africans na Oktoba 19 na kwenda kuchezwa mchezo wa dabi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans mkiwa wageni wa Simba Sports Club. Mpaka hivi sasa zimebakia siku 8 tu kuelekea katika mchezo wa dabi. Unatamani kuona mchezo wa aina gani?
Natamani mchezo mzuri, mchezo mzuri na mchezo ambao usiokuwa na rabshani aina yote, kwa maana upande wa timu A mpaka wa timu B. Ya maana mtu akifungwa afungwe, yes, kikosi chake kimekamilika. Yaani kama mtu ana wachezaji wake majeruhi basi wapone. Mtu kama ana kocha yake ana matatizo ya familia amalize, kiasi kwamba ile mtu akifungwa kusikuwe na sababu bwana kuna 1 2 3 4 5 6. Na vile vile kama kuna mtu hajakamilishiwa hela yake ya mshahara apewe, isije baadaye katokea kama mwaka jana mtu kapigwa 5 akasema wamenunua. Yes, hatutaki hayo mambo. Yaani tunataka mtu tuende katika mazingira fulani ya kihaki kiasi kwamba wenyewe wafungwa wamefly. Yeah.
Sasa wanayanga mnaonekana kuelekea kwenye mchezo wa Oktoba 19 kama mnafurahia, yani hamna pressure yoyote. Inaonekana kama mnautaka sana mchezo. Hii inatokana na nini Sefu?
Ubora wa timu yangu. Ubora wa timu yangu, kwa sababu Yanga miaka ya nyuma Yanga ikicheza na Simba, kusema kweli mimi mshabiki wa Yanga sio kwa unafiki, yani ilikuwa ni mechi mimi kwa sipendi hata itokee. Yani katika inabidi tu tukutane katika ligi katika msimu huu mara mbili tuonane, lakini katika mechi ambazo nilikuwa sitaki hata kuisikia kwa sababu the way timu yangu ilivyokuwa kipindi kile na sasa hivi tofauti. Kwa maana hata sasa hivi ile pressure kunichukua katika dabi mimi kwangu ni yani haipo. Yes, na kama michezo mingineyo. La kwanza maana ni ubora wa timu, maana unajivunia na unajiamini kwa timu yako. Kwa naweza nikasema kwamba naona kama michezo mingine ya ligi kuu, ila utofauti tu neno ni dabi, lakini kama michezo mingine ya ligi kuu Na vile vile naweza kusema kwamba upande wa kujiamini kwa mashabiki wa Yanga ni mwingi sana, kwa sababu na ubora wa timu na vile vile na muendelezo wa kupata matokeo tunavyocheza na Simba ni mechi nyingi tu ambapo tukicheza nao wanapata nao matokeo. Yes, kwa naweza kusema kwamba ni mechi ni ngumu, lakini Simba ni bora na dabi lote zinatokea, lakini Yanga ni mtu ambaye sasa hivi kasha machua upande wa dabi, wana pressure nazo na wanapata matokeo. Yeah.
Sasa kuna rekodi ya kocha Miguel Gamondi tangu atue kwenye ardhi ya Tanzania katika michezo ya dabi kwenye ligi kuu ya NBC hajawahi kufungwa mchezo wote na Simba Sports Club. Ukiondoa kwenye mchezo wa katika mchezo wa kombe ya ngao ya jamii msimu wa kwanza alivyotua. Kwenye ligi hajawahi kufungwa na Simba. Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea Miguel Gamondi kuweza kuwafunga Simba mara nyingi zaidi? Je, anawaweza kimfumo zaidi au Simba walimu wao ambao walikuwa nao katika vipindi vyote hawakuweza kumzidi kimbinu?
Kwanza nikukumbushe Tanga, nakumbuka mwaka jana ulisema FA ulikutana na Simba, ya alifungwa lakini kwa mikojo ya penalti. Ndani ya dakika 90 wamemkosa. Hilo ni kusummarize nieleke vizuri. Na vile vile naweza kusema kwamba ubora Gamondi ni kocha ambaye ni bora sana, kocha mmoja ambaye ni mjanja sana. Yawezekana mechi kacheza hivi, usitegemee mechi inakuja basi atacheza kama alivyocheza mechi ya nyuma. Ni mtu ambaye anabadilika kila siku ya Mungu. Yani maka design ya mtu fulani, yani kama mnyama fulani sungura. Sungura anakachimba hapa shimo, usitegemee kama atatokea hapa, katokea kule au katokea huko. Ndio design ya Gamondi. Na makocha wengi sana wanapata na tabu kwa staili hii. Na wakati timu nyingi zinacheza na Gamondi wanamoka nyuma. Lakini vile kukaa kwao nyuma sio kama wafungwa, wanafungwa lakini upungufu wa magoli ni mdogo. Ndio hapo mwini Gamondi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kocha Gamondi kwa sababu ni kocha ambaye kashamachua, kashatembea sehemu nyingi, kashaka na makocha wakubwa kuliko hata yeye. Kwa hiyo kuna vitu vingi kaviokota. Kwa hiyo maana ubora wake kwa makocha humu ndani wanampa changamoto vile vile kwake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ubora wa kocha tuliokuwa naye, na naweza kusema kwamba sitakuwa mnafiki. Mimi alivyokuja Gamondi sikuamini kama angevivaa viatu vya Nabi kuzidi kiasi kile. Naweza kusema kwamba viatu vya Nabi amevivaa kiasi kwamba amevipitiliza. Hata Nabi mwenyewe akiangalia anamuogopa sasa Gamondi. Ya kitu cha South Africa unakiona. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Gamondi ni mtu ambaye yani tumepata kocha ambaye ni mkubwa sana na kocha ambaye amesimamia katika timu katika mazingira mazuri zaidi.
Sasa kuelekea kwenye hii dabi kuna wachezaji ambao kwenye rekodi mara nyingi zaidi wakikutana wakiwa kwenye vilabu tofauti tofauti wamekuwa wakibahatika kuweza kuwafunga Simba Sports. Mnaye Stephane Aziz Ki ambaye ameshafunga Simba zaidi ya mara mbili. Mnaye Prince Dube ambaye ashaifunga Simba zaidi ya mara mbili. Unadhani ukiwa na wachezaji kama hao watakwenda kuongeza nini kwenye squad yenu kuelekea katika mchezo huu?
Hawa wachezaji wakubwa kama hawa wanapenda mechi kubwa siku zote. Yaani performance alionyesha Aziz Ki bana Ken Godi au na Pamba Jiji tofauti na Simba atavyocheza nao. Hata ukiangalia mechi ya juzi tulivyocheza nao Simba tukafunga goli moja la Max Nzengeli, bala alofanya Dube mwenyewe umeliona. Yaani kawakosa tu nafasi nyingi tu aliwakosa, lakini naweza kama wachezaji mkubwa wote wanapenda mechi kubwa kuonyesha au kudhihirisha ukubwa wake. Kwa mechi kama hizi hapa Aziz Ki ndo mechi zake na mechi ambazo anaperform kwa hali ya juu zaidi. Kwa naweza nikasema kwamba ni ukomavu wa mchezaji, kwa sababu mechi kama hii mchezaji mwingine wanaiogopa. Mathalani kama ilivyotokea kwa Hussein Kazi, mechi ya mwaka jana mzunguko wa pili. Ni mechi ambayo kwake ni kubwa. Lakini kwa mchezaji kama Aziz Ki au Chama ni mechi za kwao, ni mechi ambazo wanazitaka kuonesha ukubwa wao na jamii ipate kuwaona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa wachezaji kama wale pale ni mechi za kawaida kwa wao, na ndio maana wanazifurahia katika msimu kuzipata mechi kama zile.
Sasa Leonel Ateba, mchezaji mshambuliaji wa Simba Sports Club, amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba lazima awafunge Young Africans katika mchezo wa Oktoba 19. Unadhani ujasiri huu anapata kiasi gani? Yaani kitu gani ambacho kinampa jeuri Ateba kusema kwamba lazima aifunge Young Africans Oktoba 19?
Mimi naweza nikasema kwamba anajitoa kwenye reli katika nchi. Mwenyewe anajitoa kwenye reli. Yaani katika kitu ambacho mchezaji hutakiwi kuongea katika media, kuishtumu timu fulani au kupanic kuongea nini, yani mchezaji huyo ni mchezaji sio mshabiki. Yaani kuna kauli za kuongea mshabiki na mchezaji viwili tofauti. Na vile vile naweza kusema kwamba Tanzania hajaijua bado. Hajaijua, ila akiendelea kuzungumza atawajua Tanzania wakoje. Kwa sababu kuna kauli unazoziweka yani kama unabaki lazima ubakishe maneno kwa kama mchezaji, kwa sababu kuna kauli, kuna kipindi alizungumza Kibu Denis ilimchukua muda mpaka kuja kukaa sawa. Kama unakumbuka alizungumza kitu ambacho kama mchezaji kwake yeye hakikuwa kizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba alichozungumza ishangae mechi ikawa ngumu kwake ikampalia na akajuta alichokizungumza, kwa sababu watu wanaona na wachezaji wenyewe wanasikia anachokizungumza mchezaji mwenzao akina Baka wanamsikia. Kwa hiyo inawezekana katokea siku ya siku Wachezaji wakampanikia yeye tu asimalize mechi, akamgonga akamuumiza. Kwa sababu mechi sio za kuzungumza, sio za kuwekea ahadi. Yes, kwa hiyo naweza kusema kwamba kauli alizozungumza akiwa kama mgeni, mtu ambaye haijui nchi, haijui tamaduni za Kitanzania, wachezaji hapa wakoje, mashabiki wako wapoje, viongozi hapa wapoje. Ukizungumza kauli kama ile unajitia mwenyewe katika mazingira ambayo sio mazuri. Mtu ambaye alizungumza kama yule pale alifanikiwa ni Mrisho Ngassa. Kutoka ni mtu wa hapa, mzaliwa hapa, anajua tamaduni za hapa, kazungumza kauli ile pale, kajua nini yenyewe cha kufanya behind ili apate kufunga ile goli. Sasa mchezaji kama pale bado mgeni amekuja hata miezi 6 anazungumza kauli kama ile pale, anajifungia mwenyewe tu milango. Yeah.
Kwa namna ambavyo unamuona, namna ambavyo amecheza kwenye mechi za Simba za hivi karibuni, Ateba, je, ana uwezo wa kuivuka ngome ya ulinzi ya Young Africans ambayo mpaka hivi sasa haijaweza kuruhusu bao lolote kwenye ligi kuu ya NBC?
Ni mchezaji mzuri, lakini naweza nikasema kwamba ajue kwamba yeye na Peter Shalulile nani mkubwa. Ajitathmini kati yeye Peter Shalulile na Mamelodi Sundowns nani mkubwa. Na Shalulile alivyokuja hapa hata shoot on target ya kuipata yeye kama yeye mechi zote mbili. Kwa hiyo ajitathmini kati ya yeye na Shalulile nani mkubwa, afu atapata jibu kama Shalulile hakupata on target katika mechi zote mbili, yeye nani? Yeah.
Sawa sawa, una lipi la kumwambia Ateba kuelekea katika mchezo huo wa Oktoba 19?
Mimi sina cha kuzungumza kwake, ila tu asubiri, atamjua Baka alipo. Atamjua kuna mtu anaitwa Baka, atamjua kuna mtu anaitwa Dickson Job. Na haizidi utataka nyuma, atasaidia timu yake kuzuia. Ataambia tu ashuke chini azidi kukaba ili kusaidia timu yake. Kwa sababu uchezaji wa Yanga ni timu ambayo wanacheza katika njia na wanacheza katika mazingira pasi. Kwa hiyo, yani naweza kusema asijiongopee mechi aliyocheza na wale Waarabu, wale nani wale wa Libya, asijichukulie na Yanga ndo vile vile. Na imani kwenye dabi ya kwanza ngao ya jamii hakuwepo. Yes, kwa hiyo naweza kusema kwamba awaulize wenzake kina Mutale, atawapa jibu kuhusu Yanga. Kwa hiyo nasema hiyo mechi iache ije. Iache ije. Atakipata anachokitaka. Yeah.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.